Aliashiria Mtume alayhi salatu wassalam wakati Hasani ni mdogo, alikuwa anasema inna libni hadha la sha'n, mtoto huyu atakuwa na maajabu huyu, yuslih baina alfariqaini au yuslih baina alkhasmaini, huyu mtoto atasuluhisha baina ya mahasimu wawili wakubwa. Ikawa ni kadhia hii, akasuluhisha Hasan kwa kuacha utawala, akamwambia atabakia Muawiya mpaka muda atakaomaliza, tutafanya mazungumzo. Baadhi ya watu wanasema kwamba ikatolewa sharti kwamba baada ya kumaliza Muawiya utawala utarejea nyumbani sasa, lakini kwa sasa hivi tuondoe hii vuguvugu la vita, akaachiwa Muawiya. Huu kaitwa amal jamaa, kaitwa ama aljamaa, kwamba ni mwaka wa pamoja. Yalianza zamani mambo haya. Amal jamaa, basi hakuna haja ya kuuliza watu. Lakini akaashiria pia Mtume alayhi salatu wasalam, kwa sababu hii ndo atakuja Al-Mahdi. Al-Mahdi huyu ni katika kizazi cha Hasan, atakuja kukamata dola ya ulimwengu mzima kama malipo ya Hasan. Yeye ameacha utawala wake mwenyewe kwa hiari yake, nafsi yake, ili kutuliza fujo. Basi katika kizazi chake huko ndo atatoka huyu Al-Mahdi, ni katika kizazi cha Hasan atakuja kukamata utawala. Vita vikatulizana na watu wakabakia kwa Muawiya, fasumia ama aljamaa, na ndipo lilipotoka ahli sunnati wal jamaa, ama aljamaa. Almuhim ni historia nyingine kama uliosema, sisi tunaenda na Muhammad al-Hanafi, tunagusa kiduchu kiduchu tu basi. Qala, anasema al-Imamu, fabaya Muhammad ibn al-Hanafiya, Muhammad al-Hanafiya baada ya Hasan. Subhanallah, angalia fitna, baada ya Hasan kuacha utawala mwenyewe, baadhi ya watu waliokuwa wakimuayidi Ali wakamkataa Hasan, wewe tufai wewe bana, wakamuita huyu Muhammad al-Hanafi kama Shi'atul Kaisani, wakamuita Muhammad al-Hanafi, wakamwambia wewe unastahiki kuwa mtawala, usilete kuleta fujo hapa. Fabaya Muawiya, naye akambai Muawiya, wakambai Muawiya radhiyallahu ta'ala anhu as-sam'a wa ta'ati, katika kusikia na kutii, fil manshati, katika uchangamfu, wal makrahi, na katika wakati wa makrah, raghbatan fi ra'bi as-sad', kwa kutaka yote hayo, fi ra'bi as-sad'i, katika kusuluhisha na kuondoa shida. Kwa hiyo Muhammad al-Hanafi akataka kusuluhisha naye kuondoa matatizo, basi akatulizana akambai. Wa jam'i ash-shamli, na kwa kutaka shaml, umoja, uwepo umoja, watu wawe moja. Kwa hiyo kwa kutaka umoja ule wa Kiislamu uwepo, Muhammad al-Hanafi naye akambai Muawiya. Rabi as-sud'i, yani islahi al-amri wa jam'u al-kalima, kwa kutaka maslahi ya umma na watu wawe pamoja. Qala wa izzata al-islami, na kwa kutaka nguvu za Kiislamu, wal muslimin, na Waislamu wapate nguvu kwa pamoja. Walaqad istash'ara Muawiya radhiyallahu ta'ala anhu sidqa hadhihi albay'ati wa safa'aha. Namna ilivyotokea jamani hivi vita, haikuwa rahisi Muawiya kumkubali moja kwa moja Muhammad al-Hanafi kwamba huyu ni kweli mfuasi wangu au kadha, kwa hali ilivyotokea. Lakini hawa watoto wa Ali ibn Abi Talib walikuwa wako katika safa kabisa. Hili jambo kaka yao wenyewe Hasan ndio kaka yao, ameliacha kaka yao. Kwa hivyo wote wakamkubali kaka yao kwamba hii ni haki. Lakini hata hivyo kunatokezea kidogo jamani, lakini hawa wako sawa. Naam, anasema walaqad istash'ara, na alihisi Muawiya radhiyallahu ta'ala anhu sidqa hadhihi albay'a, alihisi na akaona ukweli wa bai'i hii, wa safaaha, na nia yake, yani wasafaaha, na uzuri wake, alijua kwamba hawa watu wamenibai kweli. Watma'anna ila sahibiha, na akatulizana kwa mwenye bai'i hii, yani akatulizana kwa Muhammad al-Hanafi ashadda litminan, Utulivu uliokuwa mkubwa kabisa. Mimma, jambo ambalo ja'alahu yastaziru Muhammad Ali. Jambo la kwanza baada ya Muawiya kumwamini Muhammad al-Hanafi kwamba ni kweli na yuko kwenye safi kabisa, basi alichokifanya mimma ja'alahu yastaziru Muhammad ibn al-Hanafi, ni jambo ambalo lilimfanya akawa anamuita mara kwa mara kwenda kumtembelea. Mara kwa mara anamwagizishia Muhammad al-Hanafi njoo, anakwenda kumtembelea Muawiya, wanazungumza, kisha anamwagizishia tena. Kwa sababu wao ndio waliopata tatizo, ni baba yao amefariki kwa takriban kwa sababu zile zile. Kwa hiyo Muawiya hakumtilia shaka Muhammad al-Hanafi, akawa anamuita yastazir kwenda kumtaka ziara, yani amtembelee. Qala fazarahu fi Damashqi, Muhammad al-Hanafi akaenda akamzuru Muawiya Syria akthara min marra, zaidi ya mara moja, wali akthara min sababi, na zaidi ya sababu moja. Yani kulikuwa na sababu nyingi, akipata basi anakwenda kumtembelea Muawiya, anakwenda kumtembelea Muhammad al-Hanafi. Min dhalika, basi siku moja, anna malika Rumi, mfalme wa Roma, tasofa qarai tusimame. Mfalme wa Roma kataba ila Muawiyata yaqul, aliandika barua kwa Muawiya, Mroma huyu kafir, ana challenge Muawiya, akamwandikia barua akamwambia, innal muluka, ninavyofahamu mimi wafalme, indana turasilul muluk, tuna tunu za kifalme, eh? Turasilul muluk, yani tunaonyeshana kifalme, ndivyo tulivyo wafalme. Wayutrifu ba'dhuhum ba'dha, na yutrifu ametafsiri yani yatamatta, yani yamtani, anajifakharisha baadhi yetu kwa wengine, bigharaibi, kwa mageni na makubwa, ma induhum, alionayo. Kwa hivyo wafalme wao kwa wao huwa wanafakharishana na wanaoneshana kwa mwenzake, mimi nina hichi wewe huna, mimi nina hichi wewe huna. Ndivyo wafalme walivyo hivyo. Anamwandikia Muawiya akamwambia, wayunafisu ba'dhuhum, na wafalme walikuwa wanashindana, nafasa, yani wanafakharishana, wanashindana, ba'dhuhum ba'dha, wao kwa wao, biajaibi, kwa maajabu, ma fi mamaliki, kwa yale yaliyoko katika falme zao. Huyu pengine ana mali fulani mwenzake hana, basi anajifakharisha kwa ile mali, sisi tuna hizi, na wengine sisi tuna hichi, na wengine sisi tuna hichi. Wafalme wanakuwa wanafanya hivyo, wanajifakharisha kwa mambo yalionayo wao kwa wao. Fahal ta'dhanu li, sasa kafiri huyu anamwambia Muawiya, je, unaweza ukanikubalia bi an yakuna baini wa bainaka, ili tufanye baina yangu mimi na wewe ma yakunu bainahum, kama walivyokuwa wakifanya wafalme wenzetu, tuonyeshane kwa maajabu tulionayo. We uonyeshe tunu zako na mimi nionyeshe tunu zangu, uonyeshe matukufu yako nionyeshe matukufu zangu, uonyeshe nguvu zako nionyeshe. Uko tayari tufanye hivyo? Faajabahu Muawiya bil ijabati, Muawiya akamjibu jawabu, wa adhina lahu, akamwambia sawa, we onyesha ulicho nacho na sisi tuonyeshe tulicho nacho, kila mtu aonyeshe ufalme wake ukoje. Fawajjaha ilaihi maliku Rumi, basi mfalme wa Roma akawapeleka rajulaini, vijana wawili Damashki, akamwambia nakuletea tunu zangu hizo. Basi akampelekea vijana wawili, min ajaibi rijal, ni katika vijana wa maajabu kule nchini kwake, hakuna, ndo wao wawili tu alionao yeye. Haya wakoje? Qala ahaduhuma tawilun, mmoja mrefu mrefu anatisha, ambia wewe utanifaa wewe. Nikamuonesha Muawiya kwamba sisi tuna hazina huku. Ahaduha au ahaduhuma tawilu, mmoja ni mkubwa, mufritu fituli, amekwenda wendo katika urefu. Mufritu ni yani nasema fart, yani amezidi viwango tena, eh? Kuna viwango ukizidi unatisha. Kwa hivyo ni mrefu, amezidi viwango vya urefu. Akamwambia chuma hicho nakuletea. Jasimun mughil, lakini ana mwili wa kutisha. Fil jasama, katika ukubwa, Ni mrefu, kisha sio mrefu wa kuning'inia, yuko vizuri. Hata hichi kitu hichi kitakuwaje hichi? Qala al-imam, anasema hatta, mpaka alivyokuwa, laka annahu dauha. Dauha ni mti mkubwa uliojitawanya, uliokwenda juu. Hatta kaannahu dauha, mpaka ikawa kama mti mkubwa basiqa, uliorefuka juu, min ghayati, mwisho wa upeo, au binaun mabniyu, au mpaka akawa kama jumba lililokwenda juu, yani jitu kubwa, urefu na upana. Akamuonyesha tunu yangu moja hiyo, tuonyeshane. Mmoja ni huyo, wathani, na mtu wa pili, qawiyun ghayat alquwa, ana nguvu za maajabu, ana nguvu ghayat alquwa, yani nguvu za mwisho kabisa, nguvu za maajabu. Salbun, yani mkakamavu. Matinun, mgovi, yani mtu matin ni yule salaba, yani mgumu, hasikii kitu huyo. Kaannahu wahshun, kama kwamba ni mbwa mwitu, yani kama kwamba ni mnyama wa pori, muftarish, anayewinda, mtu mkali huyo mwenye maguvu. Wabaatha ilayhi ma'ahuma risalatan, basi akawapeleka hawa pamoja na barua ndogo. Yakulu fihi, mfalme wa Roma akamwambia Muawiya kwenye barua hiyo, afi mamlakatika, je, katika dola yako, man yusawi hadhaini rajulaini, yuko anayeweza kupambana na vijana wawili hawa, tulan wa quwwata, kwa urefu na nguvu? Basi nitolea hivyo tu basi, mimi ninavyo vyuma viwili, mmoja ni tul na mmoja ni qawi. Sasa je, katika mamlaka yako wewe, toa watu wanaofaa nao, toa mrefu kama huyo, toa mwenye nguvu kama huyo, basi intaha al-amr. Lakini na sisi tulikuwa na vifaa, alhamdulillah. Insha Allah tusimame na kuona tulishinda kwa mtindo gani. Tumwombe Allah tabaraka wa taala atusamehe makosa yetu na atuingize katika janna bisalamin, atufufue ma'a nabiyina washuhada wasiddiqin, wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa sallu tasliman kathira, alhamdulillahi rabbil alamin.